Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hey, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Hakika Ruben, bosi mwenyewe kabisa. Hichi kiatu alichokivaa chini, kwanza mulike Hakika hichi kiatu alichokivaa, kavaa Nike Wolf. Alafu aje aniambie Hakika sio bosi, bosi mwenyewe.
No, msiniite boss kwanza, kuna vitu vimeingiliana kidogo.
Vitu gani tena hivi Hakika?
Kuna mambo hayajakaa sawa.
Yaani ukiitwa bosi inamaanisha hapa unatoa maokoto pembeni.
Ndio hivyo, ndio maana nimesema kwenye habari ya maokoto hakujakaa fiti, kwa hiyo msiniite boss kwanza.
Hakika kagoma kuitwa bosi kabisa. Acha tu tuendelee na mambo mengine. Mzima lakini.
Mimi niko mzima, I can't complain. God is still good.
Okay, harakati zinaenda.
Zinaenda na mimi pia naenda nazo.
Okay. Sawa. Tuzungumzie usiku wa tuzo za filamu nyumbani kwetu hapa Tanzania. Neno moja kwanza kwa waandaaji Baraza la Sanaa, lakini pia nini ambacho unahisi usiku huu wa leo watu hawakukitegemea lakini kitatokea tena kitakuwa kizuri zaidi?
Kwangu mimi kwanza ni watu wengi wamefika hapa, lakini pia unajua tu kwa wao walioandaa wao Baraza la Sanaa. Sanaa ni kitu nini? Tuzo ni kitu kizuri. Pale unapopata tuzo una nini, inakutia moyo kwamba okay, kumbe watu wanatazama kazi zangu. Lakini pia tuzo zinatukutanisha watu, zinatuunganisha sisi na Baraza la Sanaa. Yeah. Kwa hiyo ni kitu kizuri na napendekeza hata wangekuwa wanagawa tuzo ya nusu mwaka, nusu mwaka. At least kwa mwaka zigawiwe hata mara mbili. Yeah.
Yaani tuzo ya nusu mwaka.
Kila nusu miezi 6 inatolewa tuzo ya msanii bora. Miezi 6 tuzo ya msanii bora, yeah.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo itolewe tuzo ya msanii bora tu, ama ni tuzo za wasanii wote ambao wanafanya vizuri kwenye industry.
Yaani hivyo vitengo vyote viwe sio mwaka mzima, viwe kwa muda wa miezi 6 6. Tena wakiboresha zaidi waweke hata kwa miezi mitatu tatu. That's cool, yeah.
Sawa bwana. Mimi kabla sijaenda mbali, Hakika unatumia simu ya aina gani?
You can see
Sawa, naomba nitazame simu ya Hakika kwa sababu kuna kitu nataka nimuulize. Ni iPhone 15 au ni 14?
ni iPhone 15. iPhone 15.
15. Ni hii mpya ambayo imetoka juzi.
Yeah. Definitely now you are speaking.
Sawa bwana. Hapa tunaendelea vitu vingine kwenye swala la bosi. Hakika nimemrudisha tena hata kama hataki, yani nitamrudisha tu kilazima. Hakika wewe umelikataa lakini narudisha tena kwako. Tuzo zinatolewa lakini kuna categories ambazo watu wengi nadhani wanatamani ziwepo. Kwa upande wako ni category gani ambayo unatamani iwepo kwenye tuzo zetu za Tanzania za filamu?
Kwa upande wangu ningependa wanani waongeze vitengo vya online. Watu wa online tunasahaulika sana.
Yeah.
Ukiangalia hizi tuzo, watu wengi wanaotajwa unakuta wengine hata huwafahamu. Nafikiri unaweza kuungana na mimi.
Nakuelewa.
Hata filamu nyingine unakuta huijui kabisa. Kwa hiyo mimi nilipendelea zaidi vitengo ambavyo vingekuwa vinawekwa hapa, viwepo hivyo hivyo, lakini pia watu ongezee na cha watu wa online. Unajua kuna watu wana majina online, lakini hapa ukija unakuta yani haumsikii kabisa.
Okay.
Kwa hiyo lakini pia wasanii walete tuzo nini kazi zao kwa Baraza la Sanaa, kwa sababu baraza nalo lina shughulika na kazi zilizoenda huko. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu yuko popular online lakini huku hajajisajili. Kwa hiyo baraza alishughuliki naye.
Okay.
Kwa hiyo pia hicho nilipendelea watu zingatie watu wa online. Awepo hata best TikToker. Yeah. Tuendane na ulimwengu unavyoenda, awepo hata best trender, mtu aliye trend sana mwaka huu. Best kicker, mtu mtafuta kiki bora. Best talked in this year. Yeah.
Mtu ambaye amezungumzika sana au amezungumza sana.
Mtu ambaye amezungumzwa sana, kiki bora ya mwaka. Yeah, ni vitu vya kawaida lakini I hope miaka ya mbele vitakuwa na maana zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Unahisi kwa nini hivyo vitu viwepo sasa? Hiyo kama tunzo ya mtu ambaye amezungumzwa bora kwa mwaka mzima, mtu ambaye TikToker bora, unahisi kwa nini hizo ziwepo?
Kwa sababu ni vitu ambavyo viko, yani ni vitu viko trending. Ninaposema trending ni vitu ambavyo hata mtu huko mtaani ukimwambia anavielewa zaidi. Kwa mfano hapa kuna vitu vingine unakuta yakinishi bora ya sanaa mwaka hivi. Yaani unaanza kufikiria yakinishi ni nini? Udarizi bora, sijui usadilifu bora wa mavazi, sijui nini. Kwa hiyo unakuta ni vitu vya ndani sana ambavyo nini Nakuta si wengine nini hawavifahamu.
Ni ngumu kuelewa. Okay.
Ya, kwa hiyo inakuwa vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Hakika mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu wametoa comment zao na kusema wanatamani kuona wale wachekeshaji wakiwepo kwenye categories za tuzo za filamu, lakini hakuna wachekeshaji. Hatumuoni Hakika, hatumuoni Dulivani. Kwani mnakwama wapi?
Hatukwamwi, kuna sababu kama mbili hivi. Sababu ya kwanza, wao Baraza la Sanaa hawajatuzingatia bado, hiki kipengele chetu hakijapewa uzito. Kama unavyojua comedian toka awali walikuwa hawajazingatiwa sana. Lakini pia jambo la pili, sisi Baraza la Sanaa pia wanashughulika na msanii aliyejisajili. Kwa hiyo watu wengi unaowaona wana trend online, unakuta baraza haliwatambui. Ya, kwa hiyo tunahitaji wasanii pia tujitambulishe pia huko.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo mkijitambulisha ndio itakuwa rahisi kwa baraza kuwafahamu.
Ya, itakuwa rahisi kwao. Lakini baraza pia wanayo nguvu ya kuwakamata na kuwatambulisha kwa nguvu.
Baraza pia ina nguvu?
Ya kuwatafuta mtu unafanya sanaa na hujajisajili ni kukamatwa, kama ambavyo wanakamatwa wafanyabiashara ambao hawajajisajili, watu wakamatwe pia. Unafanya sanaa, unaonekana ulichekesha sehemu TikTok au wapi, umejisajili, ya vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Ulipozungumzia hilo kuna kitu kimoja nimekikumbuka. Tunaona kuna wachekeshaji wawili ambao walikuwa wanafanya kazi YouTube walikamatwa kutokana na kuto kujisajili na pia kuto kufuata miongozo, naweza nikasema ya kazi zao. Tunamzungumzia Clam na Kicheche. Kwenye hili una lini la kuwazungumzia, yani la kuwaambia?
Serikali haifanyagi makosa. Kwa kama waliitwa mara ya kwanza wakapewa maelekezo wakakaidi, sheria lazima ifuate mkondo wake.
Okay.
Sheria imewekwa ili ifuatwe. Kwa hiyo unapopewa maelekezo na serikali, hakikisha unafuata ule utaratibu waliokupatia. Na serikali inapokuadhibisha, sio kwamba inakuonea, inataka uende kwenye misingi sahihi ya nini? Ya sheria. Na sheria imewekwa ili kujenga nini? Nchi yetu pia.
Sawa sawa. Mimi nataka nikuunganishie pia hili kwenye hilo hilo. Umezungumzia swala la wasanii kufanya kwenye comedy za mitandaoni. Tumeona hakika yeye ni mtu ambaye anajihusisha sana na wasanii wenzie. For example, Mr. Mwanya yuko karibu naye, Shafii tunamuona yuko karibu naye, lakini hawa wengine hatumuoni nao karibu. Kuna kina Klamu, kuna kina Kicheche, hawa hatujamuona nao karibu kabisa. Sababu kubwa ambayo inafanya kusiwe kuna umoja kati ya wasanii hawa ni nini?
Sio tu kuwa karibu ndo mnafanya content.
Oh, yeah.
Ya content ina ipi? Kuwa tuna kamera haina shida. Una shoot nini? Ndio naweza nikaonana saizi na Mr. Bean, tuna shoot nini? Kwa hiyo tukiwa tumeonana inategemeana sasa tunafanya content gani. Ndio kitu cha msingi zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo hatujapata bado kitu cha kutuunganisha mimi na wao.
Okay. Na ndio maana hamjawahi kukutana ama kuwa pamoja.
Yeah. Tunakutana sana. Yeah, tunakutana sana.
Okay, na mna ukaribu kabisa wa kupiga story.
Tuna ukaribu tu kabisa, lakini hatujapata kazi ya kufanya pamoja.
Sawa sawa. Mimi pia nikuongezee ile, kuna baadhi ya watu wamekuja na wenza wao hakika, lakini wewe uko peke yako.
Sio niko peke yangu, sio lazima ukiwa na mwenza utembee naye kama nani, gari la PA. Mi mtu wangu sio mtu wa social media kabisa. Kabisa.
Mtu wako sio mtu wa na huwezi kutembea naye.
Yeah. Sio mtu wa social media. Na huyo mwenza wangu nikija na mwenza wangu, wewe unajifunza nini? Hakuna chochote.
Tunajifunza mapenzi kwamba upendo upo popote.
Mimi sifundishi watu ngono, sifundishi watu ngono. Nikija na mpenzi wangu hapa hakuna kitu utajifunza zaidi ya kuwa disappointed tu. Kwa sababu sio kwamba ni ana sura hivyo. Ni mtu wa kawaida sana, alafu pia yeye ni mtu wa kanisa. Kwa hiyo sio mtu wa hivi vitu vya social media, sijui kupostiana.
Kwa maana hiyo hakika hawezi kutembea na mtu wake popote pale, kwa sababu kwanza sio PA.
Tunatembea sana, tunatembea sana, lakini hatutembei kwenye my event to the cameras.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hapo nimeelewa. Sasa unawaambia nini wale wasanii ambao wanapenda kufuatana na wenza wao kwenye matukio kama hii? Ina maana wapenzi wao wao ni PA.
Kila uhusiano lina utaratibu wake.
Okay.
Utaratibu ambao we unaishi na mume wako au mpenzi wako sio utaratibu ambao mi naishi na mtu wangu.
Okay.
Sina si tena tuna utaratibu wetu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa maana hiyo wao waendelee na utaratibu wao na wewe
Kila watu waendelee na utaratibu wao. Utaratibu wetu huku ni huo.
ni huo kwamba hamtotembea kama PA.
Yeah. Hatutembei si kama gari la PA.
Sawa bwana, mimi niseme hakika asante. Neno moja tu kwa mashabiki zako.
Have a nice day guys. I love you. Kama hamna mpenzi ni DM, tutaongea vizuri. Mimi mtu simple sana.
Hakika si umesema uko kwenye mahusiano?
Baby wangu ameniruhusu na wewe.